Mahakama inasema imepunguza mrundiko wa kesi kwa karibu asilimia 20 katika mwaka wa fedha uliopita. Jaji Mkuu Martha Koome akitoa ripoti ya hali ya utendaji kazi wa idara ya mahakama alihusisha mafanikio hayo na matumizi ya teknolojia na utatuzi mbadala wa mizozo, akiahidi kuendelea kutekeleza mageuzi ili kuhakikisha haki ya haraka na upatikanaji wa haki bila kujali hadhi ya mtu. Bila shaka ni taarifa ambayo tunaendelea kuipika, itakapokuwa tayari tutakuletea, na naarifiwa kwamba tayari. Kwa hiyo tupate jinsi gani alivyozungumza kuhusiana na swala hilo la kumaliza mrundiko wa kesi na mbinu walizotumia.
This includes the introduction of e-filing in 6 additional counties beyond Nairobi, digitizing court records, and expanding virtual courts for better efficiency, effectiveness, and accessibility. Of these, 881 were successfully resolved, while 331 have been carried forward for resolution in the current year. They are still active.
The stage is a deliberate and structured statement and toolkit to ensure that all our activities and interventions are people-centered and result tangible and measurable, socially transformative outcomes.
The judiciary is a place where the bewildered will run to. That's why we are called the Temple of Justice. Because that's where the Constitution protects anybody.
The independence of the judiciary is not for the judges. It's not for the CJ and the judges who sit in court. It is actually first and foremost for the politicians. They're the ones who benefit most from that, and of course the rest of the wananchi in the country.